Msanii Billnass ameamua kuonyesha mafanikio yake kwenye upande wa magari ya kifahari ambayo anayamiliki kwa sasa hivi, lakini pia pamoja na mjengo wake mpya ambao anaishi yeye pamoja na mke wake Nandy pamoja na mtoto wao ambaye ni Naya au vipi. Sasa hii imekuja mara baada ya mwanamitandao ambaye ni Mr Paul Brand kwenda kumtembelea Billnass kwake. Sasa Billnass akaamua kufanya tour kidogo ya magari yake ya kifahari ambayo anayamiliki pale kwake. Sasa Billnass ndiye msanii wa muziki wa hip hop ambaye ana mafanikio zaidi tokea nchini Tanzania. Takwimu ndivyo zinavyosema au vipi? Lakini pia takwimu zinapimwa kulingana na vitu ambavyo unavimiliki au vipi, kama nyumba, magari na vitu vingine vya thamani ambavyo unavimiliki ndivyo vinathaminishwa kwamba wewe mafanikio yako yako vipi. Sasa kwa upande wa Billnass kwa sasa hivi ndiye msanii wa muziki wa hip hop ambaye anaonekana na mafanikio zaidi tokea nchini Tanzania. Tumsikilize Billnass pamoja na Mr Paul. Hii ni Fim Online, usisahau kubonyeza neno subscribe.
Chupa limeamka na chai. Eh bana, hongera sana.
Oh, brand. Hongera ndugu yangu, benzi kubwa nini?
Hongera sana. Eh bana, mnapiga kelele mtandaoni bana, hizi hapa jiwagu nimethibitisha hizi.
Ah.
Zipo, sio za mchongo. Benzi hii hapa. Jamani, V8 ya mama mkubwa hiyo hapo. Haya, ile gari yetu mnayoiona mtandaoni inabeba vijana wetu ile kule.
Yeah.
Ah, gym yetu hiyo hapo au tuonyeshe wengine, tuonyeshe. Kasongo lecture.
Bwana kama kaa.
Ijazo mwanangu.
Pole.
Hongera sana.
Bana eh.
Uko unaishi vizuri.
Ah, hamna, tunapambana.
Jamani, Nenga, kuna wasanii mnawajua hapa Tanzania.
Wewe umesema huku mbali.
Sikia ngoja. Kuna wasanii mnasema Tanzania wanaishi.
Viwanja huku umesema 70,000.
Nenga unaishi.
Umesema huku viwanja 70,000. Mbali. Sijasema hivyo.
Tushajua huku hamna majengo mengi, kumbe ni majengo baadhi.
Eh,
Ah, uko sawa.
Utani huo.
Hongera tajiri.
tunamshukuru Mungu tunapambana hivyo hivyo.
Utani tu.
Ikulu ndogo hii mdogo wangu.
Ah,
Paul.